Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Siku ya Jumamosi tarehe 2 itakuwa ni mjadala wa kitaifa kuhusu nafasi ya dini na hifadhi ya mazingira. Utafanyika kwenye ukumbi wa LAPF pale Kisenga, pale Millennium Tower Kijitonyama. Na mjadala huu utajumuisha viongozi wa dini, wananchi na serikali. Na tumealika maskofu ndio watakuwa kwenye jopo, wamekubali, kutoka TEC, kutoka CCT, kutoka na of course kutoka KKT na Waislamu, kutakuwa na mashehe wawili pale na Wahindu na kiongozi wa Wahindu. Kwa hiyo itakuwa jopo la watu 6, na washiriki watakuwepo wachungaji, mapadri, walimu na mashehe na kadhalika. Sasa sisi tunaamini kwamba Watanzania karibu wote wanamwamini Mwenyezi Mungu na wana dini na wanaabudu, na wakati mwingine hawatusikilizi sana sisi watu wa serikali kwa sababu wanajua ni wanasiasa, lakini kuna watu wanaowaamini ambao ni viongozi wa dini. Sasa sisi tumeona tuwatumie watu wanaoaminika na wananchi kutusaidia kwenye ujumbe wa hifadhi ya mazingira kwa kutumia maandiko na maelekezo ya Mungu. Kama maelekezo, kama watu wanaogopa kuua kwa sababu Mungu kasema binadamu ni anafanana na mimi na ni uumbaji wangu, basi dunia pia ni uumbaji wa Mungu, sio? Kwa hiyo kata mti, ukitia sumu kwenye mto, umeharibu uumbaji. Kwa hiyo tunataka viongozi wa dini watusaidie kwa kutumia maandiko kuwaelekeza watu kuhusu wajibu wao wa kiimani wa hifadhi ya mazingira. Tunaamini mjadala huu utakuwa ni mzuri, utatangazwa moja kwa moja na vituo vya television. Tunataka wananchi wapate ujumbe wa kiimani kabisa.